Kakaangu Mbowe na ndugu zake wakasema wanataka mikutano ya hadhara. Akasema hilo tu haina shida, wapeni ruksa, tena walindeni. Wakaenda mbali zaidi, wakasema tunataka mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, mabadiliko ya tume ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria ya vyama vya siasa. Dr. Samia akasema hilo tu halina shida. Akaunda kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala, kikakusanya maoni na hatimaye wakaja na mapendekezo 84 kama sijasahau. Akamwambia msajili, fanya kwa taratibu zenu, mna mabaraza ya vyama vya siasa, kaeni muitane. Wakaitana, mabaraza ya vyama vya siasa yakakaa, wakatoa mapendekezo yao. Akasema mshishi hapo, ruhusuni pia TCD, baraza linalohusisha wanachama wenye wabunge bungeni, nao watoe mawazo yao. Wakakaa wakatoa. Tukawa na makundi makubwa matatu: baraza la vyama vya siasa, TCD na kikosi kazi chini ya Profesa Mukandala. Wakachukua maoni yote wakachakata, wakabaini katika maoni haya yako maoni 63, takriban zaidi ya asilimia 85 ni mambo yanayofaa. Wakayachukua wakatengeneza mswada. Baada ya kutengeneza mswada, kwa mujibu wa sheria unaenda bungeni. Bunge likapata nafasi, likatoa tangazo kupitia katibu wa bunge la kuwaita wadau wa maendeleo, asasi za kiraia, wenye maoni tofauti, wenye mtazamo wao juu wanataka sheria ya uchaguzi iweje, vyama vya siasa viendeshwe kwa utaratibu upi, tume ya uchaguzi iwe na upatikanaji wa namna gani. Notisi ile ikapokelewa na wananchi na hatimaye makundi mbalimbali yakaanza kwenda Dodoma. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Hata baba yangu, mzee wangu Askofu Shoo, mlimuona akiwa Dodoma anapeleka nini? Maoni. Viongozi wa dini wameenda, viongozi wa asasi za kiraia wameenda, hata ndugu zetu wa Chadema wameenda. Hatua inayofuata ni kuyakusanya yale maoni yaliyopelekwa, kuanzia yale maoni ya taasisi kubwa tatu: kikosi kazi, TCD, baraza la vyama vya siasa. Unachanganya na maoni haya mengine yaliyokuja ya makundi, viongozi wa dini, asasi za kiraia, watu binafsi. Ukishayaunganisha pale unayaboresha, afu hatua ya mwisho unapeleka bungeni, wabunge nao wanajadili, na baada ya pale tunapata sheria ya vyama vya siasa, sheria ya tume ya uchaguzi, sheria inayosimamia taratibu zote za kuwapata viongozi wetu. Ni mshangao wa kila mtu, hata hatujafika mwisho, wale waliopeleka maoni wenyewe eti sasa tena hawataki, wanatoa masharti eti ule mswada uondolewe. Sasa unajiuliza, walienda Dodoma kupeleka maoni ya nini? Ndio pale mtoto wenu na mdogo wenu nikasema, inawezekana ndugu zetu wana hoja na rais wetu ni rais wa maridhiano. Nikawaomba, ninaombeni tufanye mdahalo, kakaangu Mbowe, kakaangu Tundu Lissu na Mnyika. Nikawaambia andaeni mahala mnapopataka, Tafuteni na waandishi wa habari mnaowataka. Pangeni tarehe mnayoitaka. CCM takuja peke yangu. Alafu nyinyi mje wote watatu. Mdahalo huo uwe live, Watanzania wapate kuona, ili wapime kati ya yale yanayosemwa na ndugu zetu Chadema na yale tunaowasema sisi wa CCM, yapi yanatija ili wafanye maamuzi. Hawataki. Hawataki. Sasa unajiuliza, kwa nini mnataka mwapeleke wananchi barabarani bila kuwaambia mnachowapelekea barabarani? Kwa nini hamtaki kuhojiwa hoja zenu ili wananchi wakazijua? Nikamsikia kaka yangu Mnyika anasema, unajua sisi tumekaa vikao mwaka mzima, ule ulikuwa ni sehemu ya mdahalo, tumekaa nao tukijadiliana nao, kwa sasa tunatoka. Nikasema sawa, lakini kakaangu Mnyika na kakaangu Mbowe, ule mdahalo mlikuwa mnakaa nyinyi ndani, hamjawahi kutoka mle ndani mkawaambia wananchi mlikuwa mnajadili nini. Mimi najua mlichokuwa mnakijadili na najua mlichokibeba mlipokuwa mnatoka kwenye hivyo vikao. Sasa wananiogopa kwa sababu wanajua ninazo siri za mle ndani. Nitasema kwa nini walikuwa wanaingia na kwa nini walikuwa wanatoka, na nitaweka ushahidi. Na ndio maana nikasema nikifika Kilimanjaro nitaomba wazee wangu mniruhusu nikalale kwa kaka yangu Mbowe kwenye ile kasri. Wakati nakuja njiani hapa nampigia simu, namwambia kaka, naingia Kilimanjaro. Akaniambia karibu karibu. Nikamwambia nataka kuja kulala nyumbani kwako. Bahati nzuri yule kaka yangu, wala mimi na yeye hatuna ugomvi. Na hata ukisikia anasema maneno magumu kiasi gani, jua tu ni ajira kama ajira zingine, si ndio? Hivi wewe ushawahi kumuona nani anatupa koleo huko anatabasamu? Atakunja sura, ataonyesha mapambano haya. Lakini akitoka ndani wakati anakula, nimekupiga dogo, lakini pale vumilia, ni mambo ya siasa tu. Kwa kaka yangu namjua. In fact tunajuana. Na kwa kweli katika taifa hili miongoni mwa watu wema na wazuri, Mbowe hawezi kukosekana. Siwezi kuwa mnafiki. Kwenye uzuri wake nitasema. Lakini najua kinachomfanya apeleke watu barabarani, anamuogopa Tundu Lissu atachukua uwenyekiti wake. Mbowe hana nia mbaya na taifa hili. Hana nia mbaya. Lakini wewe fikiri sasa tunaingia kwenye kipindi cha uchaguzi. Kakaangu anawaza. Na sasa hivi Chadema wako kwenye uchaguzi. Na hata hapa Moshi tuna uchaguzi. Wako kwenye uchaguzi. Sasa wamekubaliana na Mnyika, bana tusaidiane hapa. Tuanzishe jambo huko nje. Alafu baadaye wanachama tuwatengeneze kidogo, watakuja unajua hakuna mtu mahiri, mjasiri, mwenye uwezo wa kutuvusha kwenye nyakati za mapambano. Comrade Mbowe ameonyesha ujasiri mkubwa. Hatuhitaji mwenyekiti mwingine zaidi ya yeye. Hapo kakaangu anapita anakula mitano tena. Kwani aliyeenda Mwanza kwenye hotuba ya ufunguzi akamsifia Dr. Samia alikuwa ni nani? Leo kabadilika Dr. Samia si ni yule yule mama mwenye upendo, mwenye huruma, anayewasikiliza watu na kumheshimu kila mtu. Mimi nawaambieni ukweli, mimi ni mwenezi nayebadilika kutokana na mazingira. Ningeteuliwa kuwa mwenezi kipindi cha Magufuli chuma, wale jamaa wangenyoka. Moshi oye!
Sasa kipindi hiki na mimi najitahidi kuwa na kauli za mama, mama mstaarabu. Unatamani kupiga panchi lakini unasema mama sio mapigo yake haya. Sasa kwa upendo huo, kwa nini tumuonee mama wa watu? Kwa nini tuchafue heshima ya taifa hili? Kwa nini sisi tuwe taifa la maandamano kama ndugu zetu wa Kenya mpaka wanakosa watalii? Kwa nini sisi tuwe taifa la vurugu kama ndugu zetu wa South Africa wanavyohangaika mpaka wawekezaji wanaondoka? Tunataka uchumi imara, tunataka maendeleo, tunataka ajira. Kwa nini hawajawahi kuambia vijana waandamane kwa sababu hakuna ajira? Yakitokea tu mambo ya uchaguzi yanayohusu maslahi yao, tupambane, tupambane. Pambana na sisi tule basi. Kwa nani asiyetaka kuishi kwenye kasri kama la Mbowe? Eti unajua kuna wakati wanasema kumbe ukianzisha hivi vyama kuna manufaa yake pia. Unatoka gerezani alafu unakuja kumalizia jengo kama lile. Chezea maliziano wewe. CCM oye! Sasa msifurahi sana, mwisho wa siku kakaangu akanigomea nisiende kulala nyumbani pale. Juzi hapa Dr. Samia katoa milioni 150. Mama wa watu ni Muislamu, katafutwa na Mbowe. Kama Mbowe alimtafuta mama akatoa milioni 150, kashindwa nini kumtafuta wakaweka maliziano, taifa likawa na amani? Kwa nini? Kwenye hela mnapokea alafu mwaingiza watoto wa watu barabarani? Hapana, hapana. Niwaombe Watanzania wenzangu, hilo tulikatae. Tusikubali kutumika na watu wasipokuwa na haya. Eti ugomvi wa kwenu unaopeleka kwenye umoja wa kimataifa. Kweli umekosana na mkeo, unaenda kutangaza kwa jirani, nimekumbuka mama kweli. Singekuwa mama ningemalizia lile neno. Yaani nimegombana wewe na mkeo au wewe na kaka yako na mdogo wako, mnaenda kwa jirani kwenda kumwambia sisi unajua hatuelewani, tuko tayari kupambana. Unavua nguo taifa lako. Kakaangu Mbowe, unaaibisha nchi yako. Hao wanaowapelekea migogoro nao wanao ya kwao, wangeweza kusuluhisha basi leo Ukraine na Russia wangekuwa na amani. Hao unaowapelekea wana mambo yao, ingekuwa kweli nao wana amani, wangesuluhisha mgogoro wa Israeli na Palestina. Usituingize huko, usitupeleke huko. Na taifa haliko tayari kuingia kwenye mfarakano. Nimekuja kuishi hapa mimi Kilimanjaro, niko CCM, marehemu Mzee Ndesamburo, mzee mwema sana yule, tumekula kwake, kakaangu Bazili pale Lema pale, tumeishi vizuri tu. CCM wao Chadema. Na wanaokumbuka yuko Dr. Haula hapa, alikuwa Dean of Student, mwalimu wetu. Niliandaa mdahalo kwenye uwanja wa ushirika na Ndesamburo, mimi ni CCM, Ndesamburo akatua na helikopta na tukafanya mdahalo mzuri. Nakumbuka kwenye ile mdahalo nilimwalika mzee wangu marehemu Mengi, wakina Stella Manyanya wakaja pale. Tunaishi kwa amani tu. Tofauti zetu za kisiasa hazipaswi kututia aibu na madoa kwenye mataifa mengine. Wao wanaona raha kwenye mitandao kusema hali ni mbaya sana. Kwani nyumbani kwenu hali mmeboresha lini? Kuna wengine ukiwatazama sema Mungu wangu, na wewe unachangia. Yaani ukiona wewe unachangia. Kuna dadangu mmoja mimi nampenda sana lakini siwezi kumtaja jina. Yaani nikimuonaga anahangaika kwenye mitandao mle, nasema mama yangu na wewe. Kwa sababu nikimtazama yule anakula matunda ya CCM. Baba yake amekuwa kiongozi wa taifa hili. Mme wake ni driver wa baba yake anayeendesha kwa hela za ustaafu.
Alafu bado anaitukana hiyo hiyo serikali ya CCM. Sasa wewe mwenyewe biashara imekushika, wewe biashara yako binafsi umekwama. Kila ukianza mtaji hauvuki 200,000, unakatika unarudi tena upya. Alafu unajadili taifa kweli? Yaani unajadili nchi, unasema namna nchi itafuta kwa biashara 200,000, kila ukijitutumua inataka. Inabidi mpaka utafuta kina Mwamposa wa kuwekea mafuta. CCM oye! Nilitaka tu niyasema haya kama utangulizi, na kwamba hatuna sababu ya kutokumunga mkono Dr. Samia. Hapa mmemsikia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
He, mbona mbio mbio Bakipeto kuliko na kigiza hiki? Una umetaka kuniangusha. Utakuja kunivunja miguu mwenzangu.
Samahani Bimdashi. Unajua nilikuwa naangalia mashindano ya kombe la mchangani. Sasa nikakumbuka mke wangu atakuwa amesinzia pale kwenye kiti. Si unajua mjamzito yule.
Kwa hiyo na wewe ukamwekea chakula au?
Hapana. Nataka nikamshushie neti kwa ajili ya kumkinga na mbu anezao malaria.
Ama kweli mahaba ni uwe. Ha. Napenda sana wanaume wakishirikiana na wake zao kutokomeza malaria. Hakikisha kwamba mke wako anatumia chandarua chenye dawa kila siku, maana malaria ni hatari zaidi kwa wajawazito.
Ni kweli Bimdashi. Unafikiri nani anataka kupoteza familia yake kizembe?
Wahi baba, wahi, wahi.
Haya, kweli.
Haya, wahi.
Haya.
Jamani. Ama kweli somo limewaingia wengi. Yaani mpaka ameacha kwenda kuangalia mpira.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.